Mwisho ni video moja ambayo nimeitafuta mpaka nafika mtamboni hapa sijaiona. Inahusu video moja nilizungumza, nilikuwa Mbeya, nikazungumza kuhusu wewe rais anakuteua, alafu baadaye unamwambia rais, mimi nataka kwenda kugombea ubunge. Mimi nakwambia hapa sasa hivi ule ni upumbavu, umenielewa? Kwa sababu rais hawezi akakuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa. Mkoa kama Dar es Salaam una majimbo 10, sasa yameongezeka. Una wilaya na halmashauri 5, manispaa. Jumla ya bajeti lake lote miaka 4 iliyopita ilikuwa bilioni 600, leo huenda imezidi zaidi. Mkuu wa mkoa ndio kiongozi anayesimamia maendeleo kwenye eneo lake kwa mujibu wa sheria. Yeye ndo anayehakikisha kila senti katika zile kati ya bilioni 600 huenda mpaka trilioni, ndiye anayesimamia kila senti imeingia kwenye miradi inayoleta kubadilisha maisha ya watu wetu wa Tanzania, wakaazi wa jiji la Dar es Salaam. Hasa unamkuta mkuu wa mkoa, Mzee Chalamila, calm down, simaanishi wewe, namaanisha mfano. Unamkuta mtu kwenye mkoa wa Dar es Salaam mkubwa kama huo kapewa hiyo kazi. Hiyo kazi ya kutoa maendeleo kwa watu hajamaliza. Anasema mimi sitaki hii, nataka kuwa mbunge. Yaani katika upumbavu na kuhakikishia baadhi ya watu hufanya ni matendo hayo. Au niende mfano live Arusha pale, umeelewa? Unajua Mama Samia alipomteua mkuu wa mkoa wa kabla huyu kijana wetu Kenan Kihongosi hajaenda, kabla alikuwepo ndugu Paul pale. Sasa huyu bwana yuko pale, rais anamwambia nimekutoa hapa, alimtoa kwenye uenezi, nakutoa hapa nakupeleka kule, ehe, ukienda kule ukatusaidie mkoa ule kuna utalii na nini, Afrika kitovu, taasisi nyingi za kimataifa ziko pale na nini. Nakwambieje, yale maelekezo ya rais yalikuwa halisi, si ndio? Yalikuwa halisi kabisa, halisi kabisa, halisi kabisa. Amekaa pale Arusha muda gani? Haizidi miezi 6, anataka ubunge. Mimi nauliza, unajua toka mfano rais alikuwa anawaza vitu hivi, nauliza hivi rais anajisikieje anapokuwa na watu kama hawa ambao hawajali, unaelewa, hawajali, wanajitazama wao zaidi kuliko kitu chochote kile, umeelewa? Unataka ubunge. Mimi nimeshakuwa mbunge. Ukiniuliza hata mimi sitaki kuwa mbunge tena, ila mimi nimeshakuwa mbunge. Yaani kwa maana ule wa kwenda kugombea, hapana. Nimeshakuwa mbunge. Nasema huyu anaacha kazi kubwa ya mkoa mkubwa wenye mawilaya kibao, milima, mabonde, mbuga, kila kitu mle ndani kipo. Anataka kwenda kuwa mbunge. Nauliza swali, aliyempa kazi ni kama anamtukana kwamba wewe hujui kazi ulionipa, mimi naitaka hii ya ubunge. Nauliza, unajua mkuu wa mkoa ni ministerial post, yani ukuu wa mkoa hadhi yake ni uwaziri. Sasa unampeleka mkuu wa mkoa pale, alafu miezi mitatu mbele anasema mimi nataka kuwa mbunge. Ndio nidhamu. Na sasa hivi nidhamu hakuna, hakuna nidhamu. Kwa nini hakuna nidhamu? Kwa sababu moja, viongozi wameshindwa kusimamia nidhamu inavyostahili kusimamia. Na ndio maana ni muhimu kumwaga oili mwaka 2025, kumwaga oili ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika umma wa Tanzania ni muhimu kuwa na mwafaka wa kitaifa na uelewa pamoja kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Kupuuza mambo haya ni kuwapuuza Watanzania, na unapopuuza Watanzania katika mazingira kama haya, mmeshatengeneza samahani kutumia lugha hii, nazungumza ni figurative language, ni lugha ya mifano kama hivi.
Umetengeneza vikaragosi, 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 unashindana na vikaragosi, alafu naita huu ni uchaguzi. Uchaguzi hapana. Mimi kama mwana CCM na mwana mkakati wenu umefundishwa huku. Iko bwana mmoja, nimseme kwa sababu ni haki pia, mtu yote akikutaja jina si vizuri ukamtaja. Bwana mmoja sasa Polepole bwana hajaanzia chipukizi. Wapi kwenye kanuni za chama au katiba inasema mwana CCM lazima aanzie chipukizi? Ila huwa kuna wahuni wanapoanza kukutafutia nongwa na kukupandikizia kuondoa uhalali, utasikia kila mwana CCM apite chipukizi, alafu awe mwenyekiti wa shina apande. Nani anapanda hivyo? Nani? Kwanza sio kila mtu anaweza kuwa mjumbe wa nyumba zetu 50 mpaka 150 mpaka 300. Kwa nini? Lazima uwe una nyumba yako ndio unaweza kugombea nafasi ile katika eneo ambalo wananchi wenzako wanakaa. Kwa hiyo huwa ni visingizio tu, unajua huyu hajatoka kule na wapi. Kwa hiyo msikasirike viongozi. Point yangu ni kwamba viongozi wanaoondoka kwenye nafasi za serikali, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, unielewa, na zile za utendaji, wanaenda kutafuta ubunge, hawa hawana dhamira ya kweli na ya dhati ya kusaidia wananchi. Kuwasaidia, wapigeni chini. Nashindwa sasa hivi kuwashauri wananchi wachague au wasiwachague watu, kwa sababu mimi uchaguzi hapa siuoni. Kabla ya kuweka mwafaka hapa, mimi uchaguzi siuoni, hamna. Tutakwenda pale kufanya tu maigizo, maigizo. Sisi na vikaragosi tunashindana na vikaragosi. Vikaragosi manake vikatuni au midoli. Tunashindana sisi na midoli na midoli. No, haiwezekani. Hawezi kuwa na uchaguzi sisi tunashindana na midoli, alafu tunakwenda kuchangisha bilioni 100 ili tukashindane na nani? Na midoli? Hapana, hapana. Mimi na hofu ya Mungu, siwezi kukubali kitu kama hichi. Hapana. Ukisema tunashindana watu wanasema hii ngoma kweli. Lakini kwa mtindo huo niliona niseme hivi. Jamani, leo nimeona nibaki dakika hizi 48 zimetimia, niwashukuru sana. Nataka mkumbuke, mimi bado nina imani Mama Samia, Mungu atamgusa. Nchi hii ni kubwa zaidi kuliko yeye. Na kwamba dhamana ilimtaka yeye ndio awe rais wa nchi yetu baada ya aliyekuwa rais kutwaliwa na Mungu. Kwa ana haki ya kulinda maslahi mapana ya nchi ya Tanzania. Asijitazame yeye kwanza. Tunakwenda kwenye uchaguzi katika mazingira ambayo nchi haiko moja, tumegawika. Wengine hawafanyi siasa, umenielewa, kwa sababu wamefungwa kweli mikono. Basi mtu mmoja atasema, mbona nyinyi mlizuia watu? Nyinyi kina nani? Waliokuwa kipindi kile ni Mama Samia, ni kina Majaliwa, na ndio walikuwa kwenye serikali, na mimi nilikuwa kwenye chama, na nitakukatalia vile vile, nitakwambia bwana, hapana, watu walikuwa wanafanya siasa kama kawaida, isipokuwa kipindi hiki yule ambaye mnaweza kusema anaweza mpinzani wetu yuko jela. Sasa tunapataje amani? Wanakwenda kwenye uchaguzi, real opposition iko jela, haiwezekani. Na mimi ningesema kwa kweli viongozi wetu mbalimbali wanaweza kuwa wa kidini, ambao wako juu ya uongozi huu wa kibinadamu, ambao wao wanaelekezwa na Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Hebu wanapokwenda kuomba jioni au asubuhi, wajiulize ndani ya mioyo yao, are you comfortable na kinachoendelea katika Tanzania? Wewe ni kiongozi wa dini, mkuu wako, bosi wako ni Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Je, uko na amani na hiki kinachoendelea sasa hivi? Kama uko na amani, ndivyo Mungu wako anakuambia. Lakini kama huko na hiyo amani, utakuja kutoa hesabu siku moja ya mwisho, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira haya tumegawika namna hii. Lakini hata kwenye Chama cha Mapinduzi huku, kama wewe ni kiongozi unafuatilia huku, sisi tunakaribia kutekwa. Umenielewa? Na kundi la wanamtandao, mtu yoyote aliyekuwa tangu zamani anajua hizi issue, umefahamu? Sema watu wanawaogopa, umenielewa? Wanawaogopa kwa sababu wa jamaa Wana mbinu nyingi, umenielewa? Ndio maana watu wanawaogopa ile kundi la mtandao. Mimi siwaogopi. Hamna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, umenielewa? Na until it's done, mpaka itakapokuwa, umenielewa? Nasema hasta la victoria siempre. Hamna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiki chama cha wanachama, sio chama cha kikundi cha watu wachache. Hamna haki ya kutupangia nani awe nani. Anayepanga ni chama chenyewe. Sasa tuongeongea hivi na mimi sitaacha kabisa, nawaambia sitaacha, sitaacha. Ndugu zangu, mimi nawashukuru, asanteni. Awamu ya nne, unakumbuka nilianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ninaiweka, niko naiandaa. Na niko naiandaa, siku nitazungumza, nimewaambia tu siku nitazungumza haya maneno ya awamu ya nne. Kama viongozi wangu watakuwa wasikilizi, wako watu watashikana mashati hapa juu. Asanteni. Mungu ibariki Tanzania. Na ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, Mungu ibariki CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi. Na kwa wote ambao mnanifuatilia na kuniunga mkono, wengi nawasikia mnamwomba Mungu sana, msiache, endeleeni kumwomba Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa atazame Tanzania yetu ili kusudi lake litimizwe na jina lake likatukuzwe, kwa sababu kusudi lake limetimia katika nchi yetu. Na hii ni pamoja na kupinga kuliko vyovyote mitandao ya kihuni katika nchi yetu na ile ambayo imekivamia Chama cha Mapinduzi. Ninyi nawashukuru sana, asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mpaka wakati mwingine, asanteni.